Mwenyezi Mungu ametuweka baadhi yetu kuwa na nafasi hizo za kutumikia watu, lakini ili kutumikia watu vema lazima upate watu wa kukushauri pia. Kiongozi usiyekuwa na wa kukushauri huwezi ukawa kiongozi mzuri. Mikalile ni mojawapo ya washauri wetu.
Asante.
Bahati mbaya, historia ya nchi yetu huwa haijiandiki sawa sawa. Wakati mwingine nikiwasikiliza baadhi ya watu wanavyo describe, yani unasikiliza kwenye YouTube unaona basi bwana. Na kuna mwingine anakurupuka sasa, mimi nilisema fulani atakufa kafa, sasa bado Ndugai naye atakufa hivi karibuni. Sasa nawaza huyu mtu, kwani we Mungu? Mungu si ndiye anachukua watu? Na kalenda ya binadamu hujui mtoto anaondoka lini, kijana anaondoka lini, wala mzee anaondoka lini. Na hata mtu akiondoka sio kwa amri yako, kwa sababu wewe ulisema, we nani? Kifo kilichowekwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Lakini contribution yetu, baadhi yetu, ukikaa ukitulia, unatoa machozi kwa contribution uliotoa kubwa sana. Wakati mimi nachaguliwa kwa mbunge mwaka 2000, sikuwa katika wanaofikiriwa, sikuwa na mjomba wala shangazi mwenye nafasi yoyote ya maana, na tulikuwa wagombea kama 10 hivi, wengi wakiwa na sifa na madaraka yanayonizidi, lakini Mungu tu. Ilikuwa nikisimama nikizungumza na watu wanasema huyu ndo mbunge wetu. Nikapita bila kutarajia.
Amen.
Kamati ya siasa ya mkoa walikuwa wanakuja Kongwa wakati tunaenda kata hadi kata kuja kuchangaa huyo kijana huyo ni nani.
Mm.
Wengine wanasema anatoa rushwa sana, wakawa wanakuja. Alikuwa mkuu wa mkoa wakati ule Shirima. Walifunga safari kuja kwenye baadhi ya kata tunazopita kuja, huyu katoka wapi? Sababu hayuko katika siasa, hayuko kwenye anything. Lakini kura anazopata asilimia 98, 95, 99 ya mabalozi wote kwenye kata.
Wow. Wow.
Mungu mwenyewe tu. Lakini shida za watu, watu hawana maji, shule zilikuwa zimechakaa, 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 barabara ilikuwa mahandaki matupu, shida upande kushoto, kulia, kati. Tembelea Kongwa ya leo, umeme kila kijiji, maji si shida kiasi kama ilivyokuwa hata kwa robo. Wakati mwingine baadhi ya mambo tu yanatukwamisha, oh, watoto wakiwa likizo wasisome. Sasa nayo ni amri ya serikali, hatuwezi kupinga, lakini inatuchelewesha kwa sababu sisi tumeshajipanga yani, na wazazi wametuelewa, chakula wanachanga wenyewe, sio cha serikali. Walimu tunatafuta wenyewe ni kitu gani tunawamotisha sisi wenyewe, maana tumechelewa. Na wanaosoma wakati wa likizo ni watoto wa mwaka wa mtihani peke yao. Sasa kwa nini unatuzuia? Hiyo inatupa shida, kitu tutaelewana bungeni. Mambo kama hayo saidia. Darasa la 7 ndio mtoto mwenye maana kwa wazazi. Yangatumwa akadimi apitalima.
Mm. Mm.
Ingakira mgunda apitalima.
Mm.
Tuluchene mfiridi ya ng'ombe ya kulima.
Mm.
Kama kuna trekta anaendesha, anarekebisha, anafanya nini? Yaani yeye ni a jack of all trades. Huyu wa degree yeye ana simu ya mkononi. Yuko kwenye magrupu ya kutukana.
Wanaume tena
Huyu speaker bure kabisa, jinga sana.
ovyo kabisa. Na hela ya vocha anaomba.
Kisa ana degree. Anakula hela ya mama yake tu. Njaa kiwa mama chakula huko. Na mama mlivyo na upendo unampa chakula. Tuna tatizo kubwa hilo. Hili ni letu pamoja sote.
Asante.
Tunatokaje huko kwenye perception hii mpya inayokuja Ya kuona kama usomi hauna chochote. Kuna baadhi wananiandika vibaya kila kukicha, sio kwa sababu nina pungufu lolote, kwa sababu mimi mgogo. Dharau ile ya gogo na huyu ataongea kitu gani? Wana akili hapo? Yaani umeshadharauliwa hata kabla hujapanda ile ngazi. Wako wenye attitude za namna hiyo. Hasa baadhi ya vijana wetu nao wanapiga madongo nao. Kumbe haelewi kinachosumbua hapa ni nini? Ni attitude tu. Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru, kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka. Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli. Ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo. Anayetaka, asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa. Waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi?
Mm.
Is that healthy?
Not at all.
Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Mm.
Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana?
Tena.
Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe.